Nilimsikia na mimi Msigwa akizungumza pale Rukwa kwenye viwanja, akiisema sana Chadema kwa sababu kambi yake aliweka mkoa wa Mbeya. Sisi tuseme tunamfahamu vizuri sana Msigwa. Ambao mfahamu Msigwa, mimi simwiti mchungaji kwa sababu ni muhuni. Uhuni aliuanza toka zamani, toka alivyokuwa mbunge 2010 akakutana na mabinti wa Dodoma, alikuwa anavaa kola hapa kwenye koti lake, ile kola ikaanza kudondoka taratibu, mwisho wa siku ikaachia. Siku hizi havai kola, maana yake ni muhuni, hata wanaomuita mchungaji wanampendelea. Sasa miaka yote 10 ya ubunge, wakati wenzie wanawekeza, wakina Sugu wanajenga mahoteli, yeye alivyokilaza aliwekeza kwa mabinti pale Dodoma. Mwisho wa siku akaendelea tu, akajikuta amebaki na car wash, anamiliki car wash pale Iringa na mradi wa kuku, baada ya wenzie kumshauri. Sasa ule wivu wa maendeleo na cheo alichopewa Chadema alikuwa anakitumia kuomba fedha kwa kina Asas, ule wivu umegeuka kuwa ni chuki kwa Mheshimiwa Mbowe. Anamwita mwenyekiti wetu Nkurunziza. Nataka niwaambie ndugu zangu, chama chochote cha upinzani ambacho kina ajenda muhimu ya kuchukua dola hakibadilisha amiri jeshi mkuu kikiwa vitani. Chadema tuko na Mbowe kwa kipindi kirefu kwa sababu ajenda yetu sio mwenyekiti wa chama, ajenda yetu ni kuiondoa CCM madarakani, na tuko serious kwa hilo. Kwa hiyo mnapopata kiongozi mwenye misimamo imara, kiongozi ambaye anawavusha kipindi kigumu na kipindi cha raha, hamwezi kumwacha kirahisi. Na kwa sababu CCM wanatuchokonoa, wanatuchokoza kwa mwenyekiti, watamfanya Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Kafu ilikuwaje Zanzibar Maalim Seif? Mpaka Maalim Seif amekufa, yeye ndiye mwenyekiti wa chama. Sehemu yoyote ambayo ana ajenda kuchukua nchi hawabadilishi viongozi imara, maana kazi ya kupata kiongozi wa chama mwenye msimamo chama cha upinzani si kazi ndogo. Wakina Lipumba wako wapi leo na kafu yao? James Mbatia yuko wapi? Lyatonga Mrema yuko wapi? Juzi huyu muhuni Zitto naye ameresign, anamwachia yule mwanamama eti ametutega Chadema. Sisi hatutegeki, Mbowe mpaka tuchukue nchi ndio tutamwachia. Kwa hiyo niwaambie, Msigwa wa propaganda aliyokuja nayo ni ya kitoto sana. Anazungumza anasema Chadema akitazama hawana hata akitazama nani atakuwa waziri mkuu tukichukua nchi. Hii nchi na wasomi milioni 60. Sisi tulio viongozi sio lazima tukawe wabunge au mawaziri, tutachukua kutoka kwa vijana wasomi wenye uchungu na taifa lao. Kabineti ya Chadema itaundwa na wananchi, hatutaangalia wajumbe wa kamati kuu wa chama, kwa sababu sisi tumekuja kama wawakilishi tu wa kutangaza habari njema ili Watanzania waingie kwenye nchi ya ahadi. Chadema hatuwezi uwaziri kama ambavyo Msigwa anafikiri. Tunawaza kuikomboa Tanzania ambayo toka uhuru imekuwa ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi ambayo amegeuka kuwa laana ndani ya taifa letu, sio msaada tena. Ninasema haya ndugu zangu, nikiwa nataka niwaweke sawasawa, mjue wapi tunakwenda. Na kupitia haya niwapongeze sana watu wa Ubaruku kwa kuchagua diwani wa Chadema. Kazi mlioifanya ni kubwa, na nataka niwaambie hampaswi kuchoka hata kidogo kuchagua Chadema, kwa sababu tunataka muendelee kuchagua Chadema wakati Mbeya inaamka. Juzi tulikuwa Kiila ya diwani wa Chadema. Tunataka tunapowasubiri wenzetu wanaosubiri kufanya mabadiliko maeneo mengine ya Tanzania yanapoamka, wakute nyie kama shamba darasa mlishakomaa kuichagua upinzani. Nchi nzima tunaungana, tunachagua Chadema. CCM kwa heri. Ajenda yetu kubwa ni kuitoa CCM madarakani.
Kuna bwana mmoja huko ndani amezungumza juzi akiwa Dar es Salaam, namuita Msigwa. Sisi huku tulikuwa tunamuita, ndawaambia jina lake na naomba hilo jina lake lije litembee sana. Mimi ni mstaafu makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Hazikutosha kula mimi na Msigwa. Msigwa akakimbilia CCM. Analalamika, nisingekuwa nimechelewa Leo ilikuwa ndio siku yangu ya kumwambia Msigwa, na niwaambie nyinyi pia mjue Msigwa alikuwa ni nani. Wakati anaazimia kumchomoa udiwani, kunyang'anya wanachama wa kamanda, nililia machozi ndani ya kikao. Na mimi ndio mmoja wa watu waliosimama kukataa, na nilimwambia panda gari usiku, nenda kwa katibu mkuu, udiwani utarudi na wanachama wako unarudi. Kwa hiyo leo nimekuona hapo mbele, nina furaha sana, sijakusalimia makusudi. Nilichekwa sana kwamba unalia machozi kwa sababu gani? Msigwa ni miongoni mwa watu waliowatapeli hapa. Msigwa ni tapeli. Msigwa amekusanya zaidi ya milioni 4 hapa, aliyepeleka fedha yule pale. Tunataka leo akija Mbarali mumwambie ulikusanya fedha za wakulima hapa kuja kusikiliza matatizo yake. Mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa mmenisikia Big Star nikilalamika kuhusu Mbarali. Yeye anakuja hapa anakusanya fedha, anakwenda CCM eti uchaguzi huu haujawa halali, sijui nini. Mbowe amefanya nini? Wakati yeye amechukua fedha kwa asasi ndio zimekuja kutuharibia. Kambi yake ilikuwa hapo Chimara hapo. Huyu mwenyekiti, kwa sababu sina muda, ninatafuta mkutano wa hadhara. Nataka nije niwaambie Msigwa nimeanza kupambana naye miaka 2. Tumegawanyika ndani ya kamati tendaji, mimi na wajumbe wangu, yeye na wakwake. Msigwa anahangaika mwezi wa 12, mwenyekiti anasema mimi nimemwambia njoo eleza tatizo lako. Tumeitwa na twende Arusha, Moshi, tukakae mwezi wa 12 tujadili. Leo anamwambia boy ni Nkurunziza. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa na mengi ya kusema juu ya uchaguzi ujao, lakini niache ujumbe mmoja tu. Wanambarali, wafanyabiashara, wakulima, nyinyi ambao mmeporwa maeneo yenu na watu wengine wote, mimi China sijawahi kuwa na lugha nyepesi, na kama kuna mwana CCM anafikiri nimemaliza muda wangu wa miaka 10 kuongoza mkoa na kanda mitano naacha kuisema CCM, asahau. Ninachoweza kuwaambia uchaguzi ujao, nimewasikiliza viongozi wengi sana wanalalamika kwamba ameongea maneno mabaya Nape. Sasa nataka niwaambie, Nape amewachana nyinyi, anawaambia tumepanga kuiba tena kama 2019. Sasa kazi tunayo sisi. Nimemwona kaka ameshika maji hapa, na nyinyi Mbarali ni moja ya watu mnaoamini jeshi la polisi watawalibia kura zenu. Uchaguzi wa serikali za mitaa unapiga unarudi mita 2, si ndio jamani? Hapa si kuna Wamasai hapa? Si mnaona wanavyotembea? Wanakuwa na sime hapa, wanakuwa na rungu hapa. Hivi mnafikiri ukiwa na sime ukiingia kwenye uchaguzi kuna sheria na kukataza? Ukiwa na rungu yako kuna shida? Jeshi la polisi, sheria inasema mwananchi anatakiwa atoe ulinzi shirikishi. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha uchaguzi ujao 2024 na 25 tunakuwa nao mlangoni.